Pindi Mwenyezi Mungu Mola wako atakupatia hata utaridhika, na pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira, pindi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, atakupa shafaa, na pindi Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakuridhisha katika umati wako. Tukazungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa siku moja dhakara ummatihi fabaka sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akikumbuka upungufu unaopatikana katika umma wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kulia, na anakumbuka tunayoyapitia hapa kila hapa na hapa na hapa katika maisha yetu. Hawa wanamkosea Mwenyezi Mungu kwa mambo kadha, hawa wanamkosea Mwenyezi Mungu kwa mambo kadha. Baada ya kuletewa tauhid, baada ya kuletewa Uislamu na hidaya, bado tunaendelea kuanguka kwa makosa yenye ilikuwa kabla ya kuletewa Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalia, Mwenyezi Mungu azza wa jalla akamtuma Jibril alaihi salam, idhhab ila Muhammad wasalhu ma yubkik wa huwa a'lamu bihi. Akamtuma Mtume Muhammad Jibril alayhi salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulize wa nini ya kuuliza Muhammad, na huko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua nini namuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril alayhi salam akapofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamueleza, Mola wako anakutolea salamu, anakuuliza nini akuuliza. Akamweleza dhakartu ummati, akamwambia nakumbuka mapungufu yapatikanayo katika umma wangu, naangalia siku ya mwisho itakuwaje, nione moja katika umati wangu anaingia katika moto wa Jahannam. Jibril alayhi salam akarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza yale alivyomweleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamweleza Jibril alayhi salam, idhhab ila Muhammad wa qul lahu inna sanurdika fi ummatik, kamwambia mweleze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mweleze hakika Mola wako hata atakuridhisha katika umati wako, wala hatakuudhi katika umati wako. Ndio akawa akapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile shafaa. Shafaa ni ile kuombea dua, Mtume ataombea watu katika umati wake. Kuna watu wanastahiki katika umati wake kuombewa shafaa, walikuwa waumini, walikuwa wakitekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa wakisimamisha mawajibati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujitahidi kujizuia na yote aliyowakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huku wakidumisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha wao, maishani kwao hawa. Lakini hakuna mwanadamu mkamilifu, bado watakuwa na ile upungufu, basi watakuwa katika shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea, atakupa. Wanachuoni wanasema atakupa hadi kutaridhika, na wanachuoni wanasema kukupa atakupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, atakupa hata utaridhika, na siku ya mwisho atakupa hata utaridhika. Na hapa duniani tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa fatahi Makka, akapewa nusra, Mwenyezi Mungu akamupa nusra, Mwenyezi Mungu akamfungulia milango nyingi za kheri. Takapokuja aya zinazofuata, Mwenyezi Mungu hali akamtoa kwenye hali alikuwa nayo ya unyonge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampeleka hali ya saa, hali iliyokuwa ya kuridhika baada na watu kuingia katika Uislamu. Hivyo wala sofa yutika rabbuka fatarda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamueleza wala sofa yutika rabbuka fatarda, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kukupa hapa duniani na siku ya akhera. Na Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sofa yutika rabbuka fatarda, akasema hiya shafaati, akasema shafaati yangu ni ile dua mimi nilichelewesha, taiomba siku ya mwisho juu ya kwa ajili ya umati wangu. Na hivyo hivyo Wanachuoni wanasema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa taridhia hapa hapa duniani na akhera. Mitume wote walikuwa wakipewa dua, ofra ya dua kuomba, na kila mtume anaombea umati wake moja kwa moja. Mwenyezi Mungu ana wenyewe wengi waliombea umati wao, wale wenye kuwa na upungufu katika umati wao, moja kwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaangamiza. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa'ajiltu da'wati ila yawmil qiyama, nikachelewesha ile ofra yangu siku ya mwisho ili iwe kwa ajili ya umati wangu. Na ndio wanatuona wanasema nitakuwa ni shafaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuchange na tukusanyishe wote chini ya shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam yajidika yatima faawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kumkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amkumbusha hali alivyopitia akiwa mdogo. Anaanza kumkumbusha hali yake ya udogo. Alam yajidika yatiman faawa, je, Mola wako hakukupata ulikuwa yatima akakupa malazi? Hakukupata ulikuwa yatima huna chochote, lakini hukudhalilika katika jamii. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifiliwa na baba yake akiwa tumboni kwa mama yake kwa muda wa miezi 2, akafiliwa na mama yake baada ya kueneza miaka 6, akawa yatima kufiliwa pia na babu yake baada ya kueneza miaka 8, akaishi na ami yake. Na hivyo mtume ile udogoni yote akaishi yatima, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatawala malezi yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupitia udhalilifu wote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhifadhi. Alam yajidika yatiman faawa wa wajadaka dhalan fahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwendelea kumkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akakukuta katika mazingira ya upotevu, akakukuta katika mazingira yenye kujaa upotevu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuongoza usianguke katika upotevu, akakuongoza usiwe katika upotevu. Na kunatokea baadhi za watu wanatafsiri haya kama hizi, wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa wajadaka dhalan fahada, oh, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpotevu, kisha Mwenyezi Mungu akakuongoza. Hii ni kosa na upungufu kwa heshima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu peke yake katawala malezi yake kwa hali ya yatima na gisi alikuwa. Hata ilikuja katika sira, ilikuwa Mtume Muhammad watoto wadogo katika mitaa tunavyoona tulivyokuwa sisi, au watoto wadogo tunavyoona katika mitaa wanacheza mambo yote, mambo ya upuuzi, mambo ya kawaida kawaida. Hali kama hizo ni kawaida kwa watoto wadogo, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihifadhika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kwa mambo ya upuuzi ya utotoni, Mwenyezi Mungu alikuwa akimhifadhi. Ilikuja katika sira, ilikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda, huenda kuna sherehe huenda ya harusi, sherehe fulani mtaani. Tunavyoona watoto, ikitokea sherehe yote, watoto wote wanaenda kwa ile nyumba, kuna sherehe, wanacheza, wanafanya nini, kila mtu mambo ya lahu, yani mambo ya kawaida kawaida utotoni. Lakini ilikuwa ikitokea jambo kama hile katika hali yote ya hali, mtume wanaenda katika mambo ya ihtifalat, katika ile masherehe, ikiwa kama kutakuwa jambo lolote la upuuzi, moja kwa moja Mwenyezi Mungu zitamkujia bua na lala, na hata shtuka isipokuwa ni siku ya pili. Maana hata ile mambo yote upuuzi ndogo ndogo ilikuwa katika ayamu jahilia, Mwenyezi Mungu alikuwa akimhifadhi. Kisha mtu atakuja kutraduire verse anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupata mpotevu akakuongoza. Hii ni kukosa, ni uchache wa kusoma, na Mwenyezi Mungu sote atupatie elimu ilikuwa na manufaa, atuelimishe zaidi. Lakini ni uchache wa kusoma na uchache hivyo hivyo ya kutokumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uchache wa kutokumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni upungufu sana tuko nao katika umma. Wakati sisi tuna upungufu ya kutokumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inasababisha hata hizo sifa zake zote tunashindwa hata kuzijua. Wawajadaka dhalan fahada, wawajada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupata katika mazingira ya upotevu, akakupata katika watu waliokuwa wapotevu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akatawala mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuhifadhi na ile upotevu, akakuongoza kwanza ungali mdogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuongoza. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wawajadaka ailan faaghna, anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo akakukuta katika hali huna chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na utajiri, alifiliwa na babake, hana urithi yoyote kutoka kwa babake. Baba alishafariki, mama amefariki, atatoa mali wapi? Atatoa urithi wapi? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wawajadaka, akakukuta katika ile hali huna utajiri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatawala wewe mwenyewe kukuletea utajiri. Kwa kuaminifu katika dini lake ikakuwa ni sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupata utajiri. Wakina Bibi Khadija, wakina Sayyidina Abubakar Siddiq, wale wote walikuwa katika wote walikuwa wakiingia katika Uislamu, ikakuwa ni sababu ya kusaidia dini kuendelea mbele, dini kupata nguvu. Fa amma al-yatima fala taqhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamkumbusha hali uliyopitia, ama hali uliyopitia ukiwa udogoni, ulikuwa yatima. Hivyo hivyo na wewe unapoona hali ya yatima yoyote, mtu yoyote anasifika na hali ya yatima, fala takhar, usimkemee, uwe naye kwa upole, umguse kichwani, umsaidie na chochote na inawezekana kumsaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha hizi neema zote. Wa amma saila fala tanhar, na ama yoyote akiwa na sifa ya umaskini, yoyote maskini atakujia, usimfokee, usimkemee, usimfukuze. Maskini yoyote atakujia, zungumza naye kwa uzuri, usimutotelee maneno. Unakuta watu saa zingine anakujiliwa na maskini, anamsaidia kisha anamsindikiza na maneno. Maskini yoyote, mtu yoyote mwenye kuomba anakuja kukuomba, huna chochote, umutolee maneno mazuri, umwambie inshallah Mwenyezi Mungu atatupatia.